Asante sana.
Vipi, uko tayari kupiga story na mimi?
Tuko tayari lakini zima taa kwanza.
Okay. Mtazamaji na msikilizaji wa AfroMedia, tayari tuko kwenye dark room na niko tayari kwenda kuzungumza na Mr. Gabi kuhusiana na historia nzima ya maisha, maana ndio hivyo, kila mwanadamu anapitia stage fulani ambazo nyingine zinamkatisha tamaa na wengine wanachukua maamuzi ambayo ni hatari. So tuanzie hapo kwanza, ni kitu gani ambacho uliwahi kukutana nacho kwenye maisha yako ukasema la, hiki kitu ni hatari sana au sitakisahau?
Ni vingi, lakini kitu kikubwa ambacho mimi kinanitesa nafikiri kimeniathiri hata katika ubongo wangu. Yaani naendelea kusimama tu na kufocus kwa sababu ninaye Mungu. Kuna muda nikilala nikikumbuka kabla kulala na sali najua hiki kitu kwamba hapana, lakini kwenye maisha ya kawaida huwa kinanishinda. Mahusiano.
Mahusiano.
Mahusiano huwa yashaniangusha mara nyingi.
Okay.
Mara kibao.
Okay, mahusiano.
Akatokea katika mpango wangu, akafanya tukio ambalo baya, au baby mwenyewe ambaye nitakuwa naye anakuwa sehemu ya kunisaliti. Ukitazama sana katika hizo engo zote, watu wanaweza kusema kwamba usaliti ni pesa, sijui nini. Watu tunajitoa sana katika haya mahusiano, lakini mwisho wa siku hatuelewi. Mimi sijuagi wanawake wanatakaga nini mpaka sasa hivi.
Okay, Mr. Gabi, wewe. Sawa sawa, umejitoa sana. Wanawake hujui wanataka nini. So hebu tuambie kidogo moment yako, siku ya kwanza wewe kukutana na mwanamke ambaye
Situation ambayo nilikuwepo.
Sikumuonyesha picha kipindi hiko namiliki kisimu changu kiswaswadu, naye kwenye harusi yangu hakuwahi kufika. Baada ya muda mchache jamaa kaagiza chakula, simu akawa anapigiwa. Kupigiwa akawa anamlaumu yule mwanamke, kama hutaki chukua time, achana na ulikuwa naye, afu ndo uwe na mimi. Vinginevyo basi haiwezekani kila kitu unapay mimi, alafu wewe unaniambia una mume wako talaka kutoa hataki. Sikujua anayemzungumzia nani. Alipokata simu nikawa namwambia, ah, mzee vipi unataka tena kuoa na huyo nani? Pata.
Okay.
Sikumwambia chochote kama namfahamu wala nini, nilikuwa kimya tu.
Okay, ina maana hii ilisababishwa na rafiki yako Benja kutofika kwenye harusi. Kwa hiyo alikuwa amfahamu kabisa shemeji.
Yeye alikuwa mfahamu Benja, ni classmate wangu, lakini tulikuwa tunawasiliana tu. Alikuwa anajua nimeoa lakini hakuwahi kujua mke wangu yukoje. Sikulaumu kwenye hivyo, nikaiacha kama ilivyo. Mimi nikaamua kurudi. Muda sio mrefu na yeye mke wangu akarudi nyumbani. Alivyorudi kwa madai yake kwamba yeye amebadilika, anataka tuwe wote pamoja. Juu ya yote alionifanyia, mimi nilimsamehe. Ya mama mdogo kule tulipokuwa tunafanya kazi, tulikuwa kuna utaratibu wa kupima. Ninavyofahamu mimi bro, watu ambao wanafanya utaratibu wa kupima pima mara kwa mara, haijalishi kufika miezi mitatu, watu ambao wanatumia kujiuza mwili. Wale ambao wanaopita katika zile kaya kwa sababu ya kupima watu kucheki afya zao wanaelewa. Kwa hiyo nikamwambia wewe unanidanganya. Lakini huwezi kuamini nikasizi, nikasema hizi kondom naenda kuzitupa. Yeye alisimama akaniambia kabisa huwezi kuzitupa na huwezi kunifanya chochote.
Maisha yalikuwaje sasa?
Yesu Mungu, sikuwa sawa. Sikuwa sawa, ukizingatia nilimwamini. Nilikuwa mlevi, napigana ovyo. Nikimapproach mwanamke, yani simwekei maanani kama ule wa mara ya kwanza. Kitu mwanamke anaweza akanishauri jambo langu mwenyewe muhimu, lakini mimi nikalichukulia kwamba huyu vipi? Huyu anataka kunitengeneza mimi. Lakini likifikia stage kwa mwanamke tu, mwanamke nikianza kukumbuka, bro, mimi nakata kabisa moja. Yeah.
Okay. Naam, msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia, story bila shaka ya Mr. Gabi unaisikiliza na unaitazama kwa makini sana. Tunaendelea. So Mr. Gabi, ulichukua takriban miezi 4 bila kutoa taarifa nyumbani.
Nyumbani.
Na 4 mpaka pale ulipofika kumwambia mama. Baada ya ujumbe huo kufika kwa mama, mama alichukua hatua gani?
Mamangu hakuwa upande wangu. Hakuwa upande wangu, alikuwa upande wangu kwa maana alikuwa anampenda. Mke wangu alikuwa ana pretend vizuri kwa upande wa mama. Yaani kiasi kwamba makosa ya kawaida nikiteleza yeye alikuwa anamwambia. Na mama alikuwa anaamini kwamba mke wangu mimi ni mwalimu mzuri kwangu kwa sababu ya maisha yangu. Kwa nilivyomwambia bado hakuamini, aliamua kupiga simu tena yeye. Lakini majibu aliyopata upande wa pili yeye ndo alimchosha. Alilazimika tu kwa upande wangu, aliniambia kabisa, fanya maisha yako, utapata mtu mwingine.
Alikupatia?
Nisali sana. Nisali sana, nikumbuke kumuomba Mungu. Na hata kwenye chaguzi langu niache kuchagua rangi, sio unanielewa vizuri eh? Kuna matendo ya mtu ambaye kama kwangu mwenyewe nikiona na feel kuwa naye, basi naweza kuwa naye.
Na katika maombi tunafahamu watu wanaomba vitu vingi sana. Je, uliwahi hata siku na moja kurudia labda katika maombi yako ukasema Mungu nisaidie nipatie mwanamke? Mengi kutoka kwa Mr. Gabi. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba umejifunza jambo, na Mr. Gabi inaonekana kabisa bado story yake inaendelea, haijaishia hapo. Ina maana ukiendelea kutazama AfroMedia utafahamu mengi zaidi kutoka kwa Gabi. Huyo ni mwanamke wa kwanza. Je, mwanamke aliyefuata alikuwa na shida gani ukiacha huyu ambaye ameachana naye hivi karibuni? Mimi naitwa Haji, sina la ziada, nipende kutamatisha. Bye.